Mkutano wa 32 wa shirika la viwango la Afrika ARSO unaendelea katika kaunti ya Mombasa, ukiwakutanisha wawakilishi wa mashirika ya viwango kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Wajumbe kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanajadili kuweka viwango vinavyofanana ili kurahisisha shughuli za biashara, kuimarisha ubora wa bidhaa na kusaidia utekelezaji wa eneo huru la biashara barani Afrika. Yvonne Shirisha na tathmini ya taarifa hii.
Katika juhudi za kupambana na changamoto zinazotokana na shughuli za kibiashara na viwango vya bidhaa barani Afrika, mkutano wa 32 wa shirika la viwango la Afrika unalenga kutatua kizingiti hicho. Akizungumza katika mkutano huo kaunti ya Mombasa, Naibu Rais Kithure Kindiki ametoa wito wa kuwepo kwa viwango vya pamoja barani Afrika ili kuongeza biashara na kuimarisha umoja wa kiuchumi.
The African Continental Free Trade Area, in which context we are harmonizing the African standards, as a huge market, 1.4 billion people, an economy combined GDP of 3.4 trillion US dollars, which is an open door for prosperity and economic sovereignty for Africa.
Kindiki amesema eneo huru la biashara barani Afrika limefungua fursa mpya za masoko, ila tofauti za kanuni na viwango bado ni kikwazo kwa biashara, akisisitiza kuwepo kwa viwango vinavyofanana kutasaidia kuimarisha biashara.
Standards are not simply a measure of quality, they are an instrument of transformation. They are the language through which quality becomes measurable, competitiveness becomes credible, and innovation becomes scalable. That is the Kenya we are preparing to build towards 2060. And that is the Africa we want by 2063.
Waziri wa biashara Lee Kinyanjui amethibitisha kuwa biashara katika nchi za Afrika iko katika kiwango cha asilimia 17 pekee, akisema hali hiyo imesababishwa na vikwazo vingi pamoja na mipaka ya kiutawala kati ya nchi.
In that regard, I'm pleased to announce that Kenya will make available immediately adequate and appropriate land for the construction of a permanent fit-for-purpose ARSO headquarters, providing the organization with a home commensurate with its continental mandate and growing responsibilities.
Wadau wa masuala ya viwango vya pamoja vya biashara wanasema hatua ya kufananisha viwango katika maeneo mbalimbali barani Afrika vitasaidia kuimarisha na kurahisisha ushirikiano miongoni mwa nchi za Afrika. Viwango hivyo vinalenga kurahisisha biashara na kuimarisha ubora wa bidhaa katika masoko ya Afrika. Watumiaji na wafanyabiashara wanatarajiwa kunufaika kupitia bidhaa salama zaidi, gharama nafuu na fursa kubwa zaidi za kufika masoko. Shirisha, Runinga ya KU.